Kishamba duniani katika dunia ya leo. Narudia tena, serikali kufanya biashara ni uchumi wa kishamba kwenye dunia ya leo. Serikali kuwa dalali wa choroko, kuwa dalali wa mbaazi, kuwa dalali wa kunde, kuwa dalali wa pamba, kuwa dalali wa kahawa ni ushamba. Serikali ijenge barabara, serikali ijenge zahanati, serikali ijenge vituo vya afya, iajiri madaktari, ilete tiba. Biashara ya udalali wa mazao ni biashara ya kishamba. Ninawaahidi wa Tanzania na wakulima wa nchi hii, serikali itakayokwenda kuiongoza, tunaondoa mfumo wa kinyonyaji wa AMCOS stakabadhi ghalani. Acha watu wauze wanavyotaka, pambanisha wanunuzi, bei ipande, anufaike mkulima. Serikali ukiingilia kati, wanakuja vigogo wa CCM ambao ndio wanaomiliki biashara ya pamba, wanakaa na wanunuzi, wanawaambia sikilizeni, ile mijamaa ukiipa 500 poa, ukiipa 800 poa, ukiipa 700 wabeja, ukiwaambia 600 ndo tabu. Wale hawana shida, na wakikataa tutawaitia polisi, wanaogopa polisi wale. Kwa leo biashara ya pamba inanufaisha matajiri wachache, inawaumiza maelfu ya wakulima wanaopinda mgongo kwenye kilimo cha pamba. Serikali ninayokwenda kuiongoza, ninawaambia sitojihusisha na udalali wa mazao. Acha wanunuzi waingie hapa Nkololo, huyu ana 700, huyu ana 1000, huyu ana 1100. Mkulima amua unataka kwenda kuuza kwa yupi, ili unufaike na pamba yako, unufaike na choroko yako, unufaike na mbaazi yako. Hatuamini katika serikali inayofanya biashara. Mimi binafsi siamini. Mimi mwenyewe siamini. Achilia mbali chama changu, mimi sio muumini wa kuamini serikali inaweza ikafanya biashara. Kama ni biashara, ziwe ni biashara za msingi, sio biashara za mazao. Tutakwenda kuwaacha wakulima huru wauze wanakotaka, bei wanayoitaka. Kitendo cha serikali kuwa dalali ndicho kinachoathiri bei na matokeo yake tunaumia wakulima. Ninawaomba sana watu wa Nkololo, niaminini. Nawaomba mniamini.